What happens to mother title after land subdivision? Is it destroyed or returned to the landowner? After subdivision, the title deed is returned to the land registry na inabaki na land registrar. Sasa the reason after subdivision title deed haiwezi rudishiwa the landowner ni sasa shamba yake si 10 acres, ameuza eka moja, so haezi pewa ile namba. Ile namba alikuwa nayo mzee ilikuwa the 10 acres, lakini sasa juu ameuza kapart, amebaki minus ile part kwa ile 10 acres yake. So there are two instances ya ambapo mtu you submit the old title deed ni after subdivision. Let's say tuko na subdivide portion tano, na sasa tushapata consent ya subdivision na surveyor amefika kwa ground, ashaweka beacons, then amechora mutation form. So through ile mutation form yake itapewa ile shamba, ile namba mzee lazima icanceliwe, alafu ile title deed, mother title irudishwe ili sasa tupate five new portions. So inamaanisha sasa legal possession imetoka from ile namba moja, sasa imegawanywa into different portions. So another time that title deed inahitaji kuremitiwa ni after confirmation of grant. Grant umeambiwa shamba divided into equal portions na isha register kwa land registrar. Sasa ili hii shamba igawe watoto watatu into equal portions, lazima ile mpya irudishwe, namba icanceliwe, so that sasa hizi namba mpya zitokee. So that is civic education one on one. If you have anything question, my number is always in the bio. You can always reach me out. Na kumbuka, I charge a consultation fee via phone call. Thank you.